Yake na uzima wa milele.
Umwage roho wa juhudi na ibada ndani ya watumishi wako wa Eklesia Takatifu Katolika, wasichoke kutangaza neno lako, tunakuomba e Bwana. Uzikomeshe vurugu na vita ndani mwa nchi yetu, tunakuomba e Bwana. Mtoto Yesu aliyezaliwa ndani ya mioyo yetu, wasaidie maskini ili wapate kitulizo kwa ukosefu wa kilele chochote tunachohitaji, wanachohitaji, tunakuomba e Bwana. Kwa kuzaliwa kwako e Yesu Kristo, uzaliwe ndani ya parokia yetu, jitambulishe kwetu sisi wote, tunakuomba e Bwana. Kwa ajili yetu sisi wote tuliosikia neno lako la leo, roho zetu zipokee kama vile ulilozaliwa, tunakuomba e Bwana.
E Mungu mwenyezi na wa milele, unayetaka watu wote waokoke.
Wetu Yesu Kristo mwenyewe anatakasa kwa Roho Mtakatifu vipaji vya mkate na divai viwe kwetu mwili na damu yake, ili atutolee, e Baba, sadaka yetu ya sifa na shukrani. E Bwana Mungu, uangalie hamu yetu takatifu, ukubali kutushirikisha na sadaka ya misa takatifu inayotolewa na waamini wako popote duniani. Utuunganishe na hao ndugu zetu wote wanaojaliwa saa hii kupokea karamu ya uzima wa milele. E Baba Mtakatifu, unalisha eklezia yako mkate mmoja wa mbinguni, ili wote wawe mwili mmoja katika Kristo. Na unatunywesha kikombe kimoja cha wokovu, ili wote tuwe na roho moja katika Kristo. Tunakuomba kwa ajili ya kufa na kufufuka kwa mwanao, uwapatie Wakristo wote umoja kamili katika imani na mapendo. E Baba Mtakatifu, eklezia yako inatazamia kuja kwake mwanao siku ya mwisho. Tunakuomba utuweke tayari kusimama mbele yake siku ile. Uponye eklezia yako vidonda vyote, waamshe wasiotubu, uwarudishe waliojitenga, uwainue wanaoelemewa, ukawaimarishe wanaokutumikia kwa moyo mnyofu. Wandugu wapenzi, tumwombe Bwana wetu Yesu Kristo amani na umoja, amani ndani ya mioyo yetu, amani ndani ya nchi yetu. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako,
Nawapa amani, usiangalie dhambi zetu sisi, lakini imani ya Eklezia yako, ukubali kuijalia amani na umoja, kama vile unavyopenda, unaishi na kutawala milele na milele.
Tupeane amani ya Kristo.